Kikosi cha taifa cha mpira wa magongo upande wa kinadada kinafanya matayarisho ya mwisho mwisho kabla ya kuelekea nchini Afrika Kusini kwa mashindano ya bara Afrika kutafuta nafasi ya kufuzu kwa Olimpiki mwaka ujao. Abula Ahmed alikitembelea kikosi hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda wa miezi miwili kikosi hichi cha wachezaji 26 kimekita kambi katika uwanja wa City Park kikifanya mazoezi na kupiga msasa wa mwisho kabla ya kupambana na timu nyingine 8 barani Afrika kutafuta nafasi ya kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki. Tofauti na timu ya wanaume ambayo imeshiriki kwenye mashindano ya Olimpiki mara 7, ya mwisho ikiwa mnamo mwaka 1988, kina dada bado wanasaka kufuzu kwa mara ya kwanza.
The preparations are good. The ladies are doing well, and they've worked out, and we think we are almost getting to our full potential.
I'm optimistic because with the squad we have, we have so much talent here. And with the preparations that we've had and the team that we have, for sure we'll play well. I'm confident that we'll play well in South Africa.
Mpira wa magongo hukujumuishwa kwenye mashindano ya bara Afrika yaliyoandaliwa mwezi jana nchini Congo Brazzaville kwa kuwa nchi hiyo ilikosa miundo msingi iliyohitajika. Ndiposa shirikisho la mchezo huu barani Afrika likatafuta nchi mbadala kati ya Misri na Afrika Kusini.
We have been working hard trying to get back to where we were. When you go down, you hit rock bottom, then you can't go any lower. You have to start coming up. You must go into a fight expecting to win.
Katika michuano hiyo, Kenya itapambana na timu zilizo na uzoefu barani Afrika kama vile Afrika Kusini na orodhesho ya 11 duniani, Ghana, Nigeria, Namibia na nyinginezo. Timu moja pekee ndiyo itakayowakilisha bara la Afrika katika mashindano ya Olimpiki. Ni kikosi ambacho kinajiandaa kwa mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa nchini Afrika Kusini, wakiwa na matumaini kuwa watapata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya Olimpiki nchini Brazil mwaka 2016. Abula Ahmed, KTN Michezo.